Sasa katika ushiriki wetu wa mwaka huu katika maonesho haya kwanza ningependa tu kuwakumbusha Tanzania wenzangu kwamba kuna vigezo vingi ambavyo vinaifanya Tanzania kuwa ni mahala sahihi pa kufanya biashara na kufanya uwekezaji. Kwanza ni sera nzuri za uwekezaji zilizowekwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile lina vigezo vyote ambavyo ni muhimu katika kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika. Vigezo kama upatikanaji wa malighafi katika nchi yetu upo kwa wingi. Tuna miundombinu ambayo inawezesha uwekezaji kama vile upatikanaji wa umeme na njia za usafirishaji. Sasa hivi tunayo mpaka standard gauge imeanza kazi kwa majaribio na itaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia tuna upatikanaji wa nguvu kazi. Katika sensa ya nchi yetu iliyofanyika mwaka juzi, Tanzania ina wananchi wa Tanzania zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna nguvu kazi ya kutosha ambayo mwekezaji yoyote atakayekuja kufanya kazi katika nchi yetu, atakayekuja kuwekeza, atakuwa na uhakika wa kupatikana kwa nguvu kazi. Kwa hiyo tunayo hiyo malighafi za kutosha, tunao nguvu kazi ya kutosha, tunayo miundombinu mizuri, lakini vile vile tunalo soko kubwa. Kwa sababu licha ya wananchi milioni 60 niliyosema katika nchi yetu, nchi yetu inapakana na nchi nyingine 8, na pia nchi yetu ina bandari ambayo inatumika kama gateway ya nchi nyingine kupita hapa. Kwa hiyo bidhaa zinaweza kuzalishwa hapa nchini zikauzwa tu sio katika soko hili la Tanzania la watu milioni 60, lakini katika soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika soko la Jumuiya ya Kiuchumi ya Kusini mwa Afrika SADC, pamoja vile vile sasa na soko huru la kufanya biashara katika bara la Afrika. Sasa pamoja na mambo hayo manne niliyosema, jambo muhimu kabisa ambalo linavutia uwekezaji na linarahisisha kufanya biashara ni kuwa na taasisi za usimamizi wa shughuli za kibiashara ambazo ziko imara. Taasisi ambazo zitahakikisha kwamba katika ufanyaji wa biashara hakuna mtu anayefanya biashara kwa kutumia mbinu hadaifu na mbinu chafu za kuwakwamisha wengine kwa lengo la kuwatoa sokoni. Hakuna mtu anayefanya biashara kwa kutumia cartels ambazo zitawaumiza wawekezaji. Lakini vile vile hakuna atakayefanya biashara kwa kutumia bidhaa bandia, jambo ambalo litaathiri wale wanaofanya biashara halali lakini wanaozalisha pia bidhaa ambazo ni sahihi. Sasa yote hayo yanaweza yakafanikiwa kama sisi kama FCC tutafanya kazi yetu vizuri. Sasa pamoja na kuchukua hatua za kusimamia hayo, mojawapo ya majukumu tunayofanya ni kutoa elimu kwa watu wetu waelewe madhara ya kufanya biashara ambazo zinadhoofisha wengine wasifanye biashara. Kwa soko hili hakuna sababu ya kufanya hivyo, idadi ya watu na ukubwa wa soko tulilonalo, lakini vile kuhakikisha kwamba katika ufanyaji huu wa biashara zinazotokana ama na uwekezaji ama na uagizaji wa bidhaa kutoka nchi nyingine, wananchi wa Tanzania hawaumizwi kwa mbinu hizo hadaifu kama vile za kupanga bei kwa pamoja ili kuwatesa, lakini wanapata thamani sahihi ya fedha wanazotumia kwa kupata kwa maana ya value for money, kwa kupata bidhaa zilizo sahihi, bidhaa zilizo bora. Kwa hiyo tunatumia maonesho haya kama FCC pamoja na kueleza shughuli zetu kwa umma, lakini pia kuwaelimisha wananchi wapate elimu ya madhara ya kufanya biashara kwa ushindani usio halali, manufaa ya kumlinda mteja katika ufanyaji wa biashara zao, lakini pia madhara ya kufanya biashara kwa kutumia bidhaa bandia au hata madhara kwa watu watakaonunua bidhaa hizo. Kwa mfano, katika hali ya kawaida ni kwamba wafanyabiashara wengi mitaji yao wanaipata kutoka katika mikopo ya mabenki. Sasa kama mtu anakwenda kukopa benki alafu biashara yake anafanya biashara ya bidhaa bandia, maana yake zinakiuka sheria, na sisi kama FCC tutachukua hatua, na hili halitakuwa jambo jema kwa mfanyabiashara mwenyewe na wala zile benki zinazowakopesha, kwa sababu atashindwa kurejesha mkopo ule. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara na watu wengine wanaotoa huduma mbalimbali watumie maonyesho haya kupita katika banda la FCC kupata elimu hiyo na kuepukana Na kujishughulisha na bidhaa bandia na vitendo vingine ambavyo haviruhusiwi na sheria ya ushindani, ili wafanye biashara halali, wananchi wanufaike, serikali nayo inufaike kwa kupata kodi. Na sisi tuko tayari kutoa elimu na tumeshaanza kutoa elimu na tutakuwa tunatoa elimu hiyo katika kipindi chote cha maonesho.